Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru tena. Nimekuja, nimezunguka, nimeona, nimepata taarifa pale. Nimesikia na niliuliza tu kwamba mradi ulianza lini na unakusudia kuisha lini, lakini nikawa sina maneno ya kusema mpaka nizunguke nione mradi wenyewe. Nimefarijika, nimeuona mradi. Lakini kubwa zaidi ninachokiona, niombe muongeze bidii kwa sababu muda mliozungumza haufanani na kazi ambayo ilikusudiwa. Mimi nilikuwa nategemea kwamba hata hizi nyumba tu mngekuwa tayari mmeshazipaua. Pamoja na kuniambia kwamba mlikuwa mkisubiri kuna vifaa vilikuwa, ama sijui vilikuwa vinatoka nje au sijui ni wapi, kwamba vifaa vimeshafika. Sasa sina hakika kama hata haya mabati tu ya kufunika hapa, mbao za kufunika hapa kwenye haya majengo, labda naweza zilikuwa zinasubiriwa huko. Ninacho taarifa nilionayo, karibu serikali imeweza kuwapeni fedha, imewapeni tayari fedha. Niwaombe kwa muda mnaozungumza kwamba kazi itakuwa imekamilika, basi ongezeni juhudi. Kiwanda cha korosho kinajengwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa kile kiwanda. Mimi nimekikagua na nimezungumza na wale wenzangu, tumekubaliana kile kiwanda kitamalizika mapema, kitakuwa kimemalizika. Sasa Dr. Samia kuleta fedha na kujenga kiwanda Kisarawe. Alijua Kisarawe wako wananchi Kisarawe wanalima sana korosho. Mnatakiwa sasa muhakikishe mnakuwa na mashamba makubwa ya korosho, ili hizo korosho mkisha kuwa mmeziangua mnapeleka kwenye kiwanda. Kile kiwanda kinahitaji kulishwa, sio vikorosho vichache tu. Itakuwa ni hasara kwa kiwanda ambacho kimejengwa kwa mabilioni. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan amewaleteni miche bure. Uongo kweli? Haitikieni, hajaleta. Hajaleta. Kaleta. Naomba niwaambie wanawake wenzangu, uchumi ndio huo. Uchumi sio vitumbua na maandazi tu. Vitumbua na maandazi iwe ni sehemu ya nyongeza. Tunatakiwa tuwe na mashamba yetu. Tuwe na shamba lako angalau eka moja, ekari mbili. Chukua miche ya bure, nenda kapande. Baada ya miaka sijui mitatu sijui, tayari wewe unaanza kuhangaika na nini? Na korosho. Korosho ina hela ndugu zangu, ni uchumi mkubwa. Mnawasikia wenzetu wa kusini, Mtwara, Lindi, swala la korosho. Wakishauza korosho hapatoshi. Maendeleo mtaona hata mji wenu umebadilika zaidi. Kwa sababu kila mtu anapata hamu, mtu amepata zile fedha, anasema ngoja nibadilishe kibanda changu. Mwingine anasema ngoja nifanye hiki, mwingine anasema ngoja nifanye hiki, kingine ngoja nimpe mtoto wangu anaenda chuo kikuu. Kachukueni miche ya bure iliyoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kapandeni. Niwaombe vijana, hatukatai pikipiki kwa maana bodaboda ni kazi, lakini ukawa na shamba lako la mikorosho, mikorosho hilo kisha panda, itakapokuwa utakwenda kuangua korosho zako baadaye wewe badala ya kuwa na bodaboda sasa utakuwa na kosa. Unanunua kosa, unanunua tandem. Hayo ndio maendeleo. Niwaombe wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, mnaweza mkaamua kikundi vya wanawake, kikundi cha watu watano, mkapata ekari zenu 10. Nimewasikia watoto wadogo hapa ni wataalamu wanatoka chuo kikuu. Mnawaomba, tunaomba sisi tunataka kulima, tumelima, tumelima, mje mtuelekeze tupande namna gani, tusimamie namna gani. Mtaelimishwa, mikorosho itakuwa, baadaye mnauza. Haki ya Mungu, nawaambia hicho kikundi chenu kitakuwa ni cha mafunzo kwa wengine. Ukiona huwezi kujiunga kwenye kikundi, kafanye mwenyewe. Kuna ubaya gani ukianza na ekari moja? Na sisi wakina mama ndio tunafanya kazi kuliko wakina baba. Uongo kweli? Nimewasikia mkuu wa wilaya akisema sifa hapa.